Tangazia vijana wote vitongoji vyote Kimelo na Ngoika kujitokeza kwa wingi kuendelea kwenda kumtafuta babu yetu aliyepotea kuanzia tarehe ile 29 usiku. Hivyo naomba mjitokeze kwa wingi, asiyetoka msako mkali utafanyika na faini kali kali kabisa zitachukuliwa kwenu pale ambapo hamtajitokeza kwa wingi.
Leo Disemba 13 mwaka 2021, sisi kama Daily News Digital tuko katika kijiji cha Ngeresi kata ya Sokontu katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, tukiwa tumeungana na wanakijiji wa kijiji hiki kumtafuta mzee aliyepotea. Mzee huyu ambaye ni mwinjilisti mstaafu wa kanisa la KKKT katika kijiji hiki, inasadikika amepotea tarehe 29 ya wiki iliyopita, takribani siku 16 mpaka katika siku ya leo. Katika siku ya leo tumeweza kumtafuta katika mlima huu. Tukiwa tunaendelea kumtafuta mzee huyu, watu waliotutangulia mbele wakatupa taarifa kuwa mzee huyu mwinjilisti mstaafu Japhet amepatikana, lakini kwa bahati mbaya akiwa ameiaga dunia. Mashuhuda wakiwa sambamba na mwenyekiti wa kijiji hiki wanatueleza juu ya swala hili.
Babu yetu alitupotelea tokea tarehe 29, nadhani ni usiku. Asubuhi kwenye muda wa saa 1 watoto wake wakawa wanaomba msaada kwa majirani na tukatoka. Tulielekea kumtafuta lakini bila mafanikio. Tulienda sehemu mbalimbali sana, ila hatukuweza kufanikiwa. Muda kama wiki moja hivi, kama siku mbili tulipumzika bila kumtafuta. Juzi kanisa ikatangaza kwamba tutangaza usharika mzima ili kanisa ije kutania hapa Ngeresi KKKT, alafu tuanze msako kwa upya. Basi tukaanza safari, tulipanda mlima huu. Baada ya kupanda kwenye mlima, tukaanzia sehemu ambapo babu wiki iliyopita tulikuta Biblia yake zikiwa zote mbili pamoja na malapaka alikuwa amevaa siku alivyoondoka usiku huo. Leo tukaanzia pale pale tulivyoiona siku hiyo Biblia na malapa. Tukapanda. Baada ya kupanda tukaja na vijana baadhi, wengine wakapita hivi, wengine tukawa juu ya huu mlima ambao mwili uko kwa pale. Basi baada ya kuna kijana mmoja aliteleza, alivyoteleza mwili ule uko umemzuia. Basi tukaenda pale tukakuta ule mwili ni wenyewe, tukaanza kupiga makelele, wenzetu wakaja pale. Kwa hiyo nafikiri ndio mpaka sasa hivi tunasubiri polisi wafike ili waweze kutoa utaratibu kama mwili utapelekwa mochari au tutauzika leo leo. Kwa sababu ukiangalia mazingira, babu amepanda, baada ukianza kwenye Biblia tu ile vitu vyake alivyoviacha. Babu amepanda, alivyopanda, alivyomaliza tu kale kamlima akapata tambarare hiyo, akaja kwa hivi. Kwa hiyo katika ile kupanda kwenye ile mlima nafikiri nguvu ilikuwa imemuishia pale, akalala pale pale na mauti ikamkuta pale pale. Kwa hiyo ile kifo sio mtu amesababisha. Hapana, kwa mawazo yangu, lakini sio mtu amesababisha. Huo mwili umeharibika. Huo mwili ukijaribu kuangalia kwa macho ya kawaida, mwili una zaidi ya wiki na siku kadhaa. Huo mwili umeharibika na babu tangu amepotea leo ni wiki ya pili. Naweza kueleza hivi kwamba mlima uli watu. Hapana. Kwa sababu babu sio kwamba mlima ndio uliomuua babu. Hapana. Babu alikuwa tu na matatizo yake, kwa sababu alipataga ajali, alipopata ajali alivyoumia ndio babu akawa na matatizo ya kupoteza fahamu. Kwa hiyo sasa kutoka kwake usiku sio kwamba labda alitoka akiwa anajua kwamba anaelekea wapi, ni ametoka akiwa hajielewi.
Kwa jina naitwa Lot Sareyo, mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ngeresi. Kwa hiyo alitoka na Biblia yake ambaye ndio chombo chake, ndio professional yake, akatembea akaja kupotelea mlima huu. Baada ya kuchanganyikiwa, maana alichanganyikiwa muda mrefu. Labda Mungu alivyo na Mungu wake na anavyo na imani yake, itakuwa amefika milimani kuomba Mungu ili Mungu atakapomchukua akute yuko salama kwa imani yake.
Kwa akawa amefunga kwa muda kama wiki na zaidi.
Kwa zaidi ya wiki, muda mrefu tu bila kula. Ndiye akaja kufariki na akaja kupatikana leo. Tunangoja polisi na daktari watakapofika ndio watoe ruksa sasa kwamba akazikwe. Ndivyo serikali inavyofanya utaratibu wake kwamba lazima postmortem lazima wafike. Waamue kupasua waache, lakini lazima wafike. Hatuwezi kufanya lolote bila vyombo vya usalama na waandishi wa habari. Mwenyekiti ameondoka hapa saa 4. Wewe mwenyekiti wa kitongoji nilimtuma aende polisi.
Saa 4 na hii saa 11 bado sio mbali.
Ni sawa kwa sababu ya usafiri saa nyingine, na ni mtu ambaye ameshakufa. Sio kwamba kitu imetokea ghafla leo ikabidi wakimbie kwamba kuna nini kilichotokea. Ni mtu ameshapatikana na alikuwa anatafutwa siku nyingi na kuna taarifa rabi ipo. Kwa hiyo kama wamechelewa ni mambo ya usafiri kama tulivyopata taarifa.
Wao usafiri walisema changamoto yake ni nini? Magari hamna au nini?
Kama polisi unavyofahamu wana mambo yao mengi. Si ajabu wana mafuta kama idara yenye mafuta kama wanavyotengewa mafungu. Lakini sana wale lazima wachengechenge ili waweze kupata mafuta ya bure. Kwa mwenyekiti alivyokwenda kule alisema shida ni mafuta. Yeah.
Wewe ni mwenyekiti unawakilisha wananchi, wewe ni sehemu ya serikali.
Ni sawa,
Je, hayo ni majibu sahihi kwa walipa kodi?
sio majibu sahihi.
Unawaambiaje sasa jeshi la polisi?
Jeshi la polisi wajirekebishe, komanda arekebishe watu wake, ajirekebishe yeye na kuanzia mpaka watu wake.
Toka asubuhi katika zoezi la utafutaji wa mzee huyu mwinjilisti mstaafu wa kanisa la KKKT Japhet mpaka kufika hivi sasa, wanakijiji hawa walitoa taarifa polisi ili waweze kuja kufika hapa na kuchukua mwili huu kwa ajili ya kufanyia postmortem, lakini wanakijiji hao walishangazwa na ucheleweshwaji ama kuchelewa kwa askari hao, lakini hadi kufika katika muda huu wa saa 11 kuelekea saa 12 polisi wameweza kufika hapa na kuweza kufanya taratibu za kuchukua mwili huu. Kupitia swala hili namtafuta mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Arumeru, Mhandisi Richard Ruyango, aweze kutueleza juu ya utaratibu wa jeshi la polisi katika wilaya yake. Endapo wananchi wanapohitaji msaada kutoka katika jeshi la polisi, je, wanapaswa kuchangia mafuta?
Kazi yote ya serikali inafanywa na serikali yenyewe. Mimi siwezi kuitwa na mtu hapa na shida mafuta kuja kwenye eneo lako, hapana. Mtu anafanya hivyo wakutaarifu hao wananchi kwamba jamani, hapa nimeombwa 30,000 ya kuweka mafuta kwenye gari la nani, la polisi. Ndio. Hiyo nawasaidieni wananchi wasifanye kazi za rushwa pamoja na hao watu wengine ambao sio waaminifu.
Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo, lakini pia kwa magazeti yetu ya Kiswahili tunafahamika kwa jina la HabariLeo. Katika magazeti yetu ya Kiingereza tunafahamika sisi ni DailyNews, lakini kwa habari mbalimbali za michezo na burudani katika magazeti na mitandao yetu ya kijamii sisi ni SpotiLeo. Mimi natumia apologize_Kiiti. Asante, endelea kuwa nasi.